وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia taufiki ya kufika sehemu kama hapa ili tuweze kuzungumza na dada yetu ambaye ni dada yake Amina. Hao wote ni madada na Amina amefanya juhudi kubwa sana mpaka leo dada yake mwingine anasilimu na mwingine ana swali ya kuuliza. Pengine baada ya kuridhika na maswali kujibiwa anaweza kuwa Muislamu. Lakini kwanza tunamtanguliza huyu ambaye yuko tayari atuambie jina lake na ashike shahada. Karibu sana dada.
Asante. Salamu alaikum. Mimi naitwa Rose Awino. Ningependa kusali na nyinyi.
Asante sana. Haya, karibu sana. Dada yetu anaitwa Rose Awino na amependa Uislamu, anasema anataka kushirikiana na Waislamu. Kwa hivyo tunamtamkisha shahada. Nyanyua kidole cha mkono wa kulia hivi, unatoa ishara ya mkono wa kulia. Kulia ni hii. Hiyo ni kushoto. Sawa Rose? Hivi tu kidole moja hivi. Sawa? Hiyo ni kushuhudia Mungu ni wangapi? Asante sana. Sema ashhadu
Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulu lahi.
an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulu lahi. Sema nakiri kwa moyo,
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi,
natamka kwa ulimi,
hakuna mola pasaye kuabudiwa kwa haki
hakuna mola pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume Wa Mwenyezi Mungu.
isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mungu.
Yesu mtoto wa Mariamu Ni mtume wa Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Yesu si Mungu Wala si mwana wa Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu,
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze,
niongoze, nife nikiwa Muislamu.
Nife nikiwa Muislamu.
Kwa hayo machache dada yangu umekuwa Muislamu. Kwa hayo machache umekuwa Muislamu. Ungependa jina gani ya Kiislamu?
Aisha.
Aisha. Allahu Akbar. Aisha Otieno. Aisha Otieno.
Aisha Otieno.
Karibu sana Aisha Otieno. Waislamu ni wanadamu. Wanadamu wana kasoro nyingi sana. Mwanadamu anaweza kosea ambaye ni Muislamu, lakini Uislamu haina makosa yoyote wala haina kasoro yoyote. Sawa dada yangu, fata maamrisho ambaye unaelekezwa na Qur'ani na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa Aisha, karibu sana, karibu sana katika Uislamu. Tutatafuta mavazi yako, tutaileta, na mengine tutaizungumzia mengi. Kwa hivyo dada yangu, nampatia dada yangu kipasa sauti aulize ile swali anataka, swali yoyote inayokusumbua. Kwa nini?
Naam, shukran sana Mwalimu Ali. Inshallah. Dada yetu nadhani mi naitwa Salim Ngugi Wanyoike, mtu kutoka Central Kenya, yani kwa mlima. Lakini mi Muislamu. So we majina wanakuita nani?
Naitwa Mary Ann Akinyi.
Mary Ann Akinyi. We pia ni kazi ni ya Amina. Asante. Manake ile siku wewe ndio nasikia wewe ndio ulimpokea, mashallah. Sasa swali yako ya kwanza ni gani? Manake umeona dada yetu amesilimu na hivyo ndio kusilimu, yani ndio kuwa Muislamu hivyo. Hakuna mambo ya kuwekwa ndani ya maji Wala hakuna mambo ya sijui kufanyiwa nini. Kusilimu ni kutamka hayo maneno peke yake, unakuwa Muislamu. So swali yako ni gani haswa? Na nimeona unasikia yani ameelezwa Yesu sio mtoto wa Mungu kwa sababu Mungu hazai. So swali yako ni gani ambayo uko nayo? Uliza ukiwa free. Hapa hakuna watu wengi, huu ni kazini yako na sisi. Sasa ulize ile swali ambayo inakusumbua sana ili uelewe Uislamu.
Mi nauliza, sahii nikikufa sahii nazikwa immediately?
Ukikufa saa hii unazikwa immediately kwa sababu Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam amehusia na ameambia watu mtu akifa anafaa anazikwa siku hiyo hiyo, kwa sababu kuweka mwili ikikufa inaanza kudecay. Kudecay maana yake ni kuoza mwili ya binadamu yote. So mwili ikiwekwa siku 3 siku 4 inaanza kudecay kabisa. Unaona eh? So wewe ukifariki, kilichobaki duniani kwako ni ile mwili izikwe. Na katika Uislamu hakuna mambo ya gharama, sijui unaweka sanduku sijui nini, nguo mpya, hakuna. Wewe ukifa unawekwa na sanda, yani inaitwa kitambaa nyeupe sanda. Pia nyinyi watu wa kutoka sehemu ya Nyanza, kuna wale wanasema sijui ukizikwa huku sijui ati kuna roho zinakufuata, lakini hakuna vitu kama hivyo, hakuna imani kama hizo. Lakini kama utahusia watu, wewe ukifariki, wewe unataka kwenda kuzikwa pale kwenu, hakuna shida. Wewe ukifariki, kama ni leo, kama umefarikia hapa nini, watu wanakontaktiwa, wale wako Kisumu, wale ambao ni Waislamu wanaendelea kuchimba kaburi, mwili inachukuliwa, by kesho tunakuwa tusafika pale, unazikwa. So hakuna mambo ya mambo mazito katika Uislamu. Na pia Biblia yenyewe inasema mtu azikwe siku hiyo hiyo. So sijui kwa nini nyinyi Wakristo huwa mnaliona hilo kama ni jambo kubwa sana. Biblia yenyewe inasema mtu akifa azikwe siku hiyo hiyo, sio kuwekwa kwa mochari ama kwenda kuwekwa kwa mochari, anawekwa kwa fridge. Hebu niangalilie Matendo ya Mitume 5:5. Shika, hii ni Biblia, shika vizuri. Kiswahili najua haiwezi kukusumbua. 5 verse 5, chapter 5 verse 5. Hebu nisomee inasemaje? Verse 5.
Verse 5. Lakini mtu
Hii ni chapter 5 verse 5.
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akaafa.
Huyu ni Anania, aliposikia maneno hayo akaanguka akafa. Nini kilichotokea?
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakakamatia
Vijana wakamtia
katika sanda,
katika sanda. Yaani vijana wakamtia katika sanda, wakafanyaje?
Wakamchukua nje wakamzika.
Unaona, yani amekufa akachukuliwa akatiwa katika sanda. Sanda ni kitambaa nyeupe. Ukisikia sanda inakuanga ni kitambaa nyeupe ambao Waislamu wanazikwa nayo, hakuna mambo ya sanduku. Na mwanamke akifa anaoshwa na wanawake, sio mambo ya kwenda kuoshwa na wanaume kama huko mochari. Mochari ukipelekwa unapokelewa pale na wanaume, unapata wanaume ndio wako pale, ndio wanakutoa nguo na wewe ni mwanadada. So Waislamu tunaheshimu mpaka mtu akifa maiti yake inastiriwa, anaenda anazikwa. Unaona, wanawake wanakukafini vizuri, unatiwa katika sanda, mwili inapatiwa sasa wanaume ndio wanaenda wanakupeleka katika kaburi wanakuzika. So Biblia inakubali kabisa. Yaani Anania alipofanya hayo akaanguka akafa, vijana wakaondoka wakamtia katika sanda wakaenda wakamzika. Na ukiteremka chini, bibi yake pia akakuja akafanya the same mistake, akaanguka akakufa, akaenda akazikwa. Na kabla ya kuzikwa, sisi Waislamu lazima kuosha maiti. Yaani mtu anaoshwa, unaoshwa vizuri namna ulikuwa ukioga duniani, unatawadhishwa na nini, ndio unakafiniwa, ndio unaenda kuzikwa. Na pia Biblia inakubali mtu akifa aoshwe, lakini nyinyi hamfanyi hivyo. Nyinyi mnapeleka kule, mnaachia wale watu wa mochari waoshe, wanapiga na pressure. Hii ni 9, Matendo ya Mitume 9:36. Hebu niangalilie 36 verse 36. 36 iko hapo juu, angalia 36 verse 36. Hebu nisomee hiyo 36.
36. 36 iko wapi?
Na mwanafunzi mmoja alikuwako
Na mwanafunzi mmoja alikuwapo Yafa, jina lake ni Tabitha. Tafsiri yake Dorcas.
ni Dorcas.
Yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sandaa
na sadaka alizozitoa.
Ikakawa siku zile akaanguka.
Akaugua, ikawa katika siku zile akaugua, maanake akawa mgonjwa.
Akaafa.
Akafa.
Hata
Hebu rudia, hata walipokwisha.
Hata walipokwisha karibu na
Hata walipokwisha
kuamusha kumuosha, akamweka rufani.
kumuosha, Unaona, yani hata walipokwisha kumuosha, huyu alikuwa anaitwa Tabitha, maana yake paa. So ukisikia mtu anaitwa Tabitha, maana yake ni paa au Dorcas. Yani huyu mwanamke alikuwa anafanya vitendo vizuri, ikawa siku zile akaugua akafa. Alipokufa wakamuosha, maanake anaoshwa vizuri. Sasa akioshwa ndio unaona pale anatiwa katika sanda, anaenda anazikwa. So Biblia ndio inasema pia mtu akifa azikwe siku hiyo hiyo, sio kuwekwa kwa mochari. Hii mambo ya kuweka mwili kwa mochari na nini, watu wameitoa katika mambo ya magharibi. Na hii mambo ya kuzika mtu na suti, unazika na nguo mzuri, new dress na nini, na mtu amefariki. Hiyo new dress afadhali uletee wakati uko hai, ama wewe ungependa uletee wakati umekufa?
Hapana.
Si afadhali uletee wakati uko hai? Ndio hiyo, ndio unaona Waislamu tunazika mtu siku hiyo hiyo. Sasa mafunzo ya Uislamu pia imetufunza mtu akifa azikwe siku hiyo hiyo. Biblia imefunza pia mtu akifa azikwe siku hiyo hiyo. Lakini Wakristo kwa sababu hawafuati Biblia, sijui wanafuata wapi, ndio unaona wanaweka mtu mochari. Kwa sababu mtu akifa anazikwa siku hiyo hiyo. Na kwa imani yenu nyinyi Wakristo, mnaamini Yesu alikufa, si ndio? Lakini sisi hatuamini Yesu alikufa. Sisi upande wa Waislamu hatuna hiyo imani. Hatuamini Yesu alikufa. Yesu alinyakuliwa na yuko mbinguni na atarudi, namna Qur'ani inavyotueleza. Yaani Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake na atarudi huyu Nabii Isa ibn Maryam. Sasa nyinyi katika imani ya Ukristo mnaamini Yesu alikufa. Alipelekwa mochari? Alipelekwa wapi?
Sijui.
Si unaona? Sasa katika imani yenu mnaamini Yesu alipokufa ati alienda akazikwa siku hiyo hiyo, hakupelekwa mochari. Lakini mkija pande nyingine mnachukua hii ni tabia ya wazungu ya kupeleka watu mochari. Hii sio tabia ambayo Mungu ameweka kwa manabii, hapana. Manabii wote wamefunza mtu akifa anazikwa, kwa sababu mtu akifa anaanza kunuka kwa sababu ya kudecay. Kudecay, wewe unajua wewe ni mtu umesoma, maana yake anaanza kuoza. Kwa sababu binadamu yote ndio ameumbwa hivyo na Mungu. Ukifa unaanza kuoza, ndio hiyo mwili ikirudi kwa mchanga, basi inakuliwa na wadudu, inakuwa ndio mchanga. Ndio mwanadamu anaondoka hivyo hivyo. Unasubiri siku ya kiyama ya kufufuliwa, siku ambayo watu watafufuliwa kisha waende kulipwa yale ambayo Mungu amewawekea. So umeelewa hiyo swali ya kwanza? Umeelewa? Na sio watu ati wakienda kukuzika ati wakuje na kuku ati wanatupa huko barabarani. Hiyo ni kitoweo. Sio vizuri kutupa kuku huko barabarani ati na watu wametoka matanga ati wanatupa kuku ziende na hiyo mapepo. Hakuna kitu kama hiyo. Na kwenda kumaliza chakula huko kwa boma, mnamaliza yote ati ni matanga, hakuna kitu kama hiyo. Unaona? Hiyo ni kupeleka hasara ile boma. So mtu amefiwa na nyinyi bado mnaenda kupeleka hasara, hakuna vitu kama hiyo. Katika Uislamu naambiwa mtu akifa anaenda anastiriwa, anazikwa. Unaona eh? So mema aliyoyatenda ndio anaenda kumstiri kaburini yake na kesho siku ya kiyama. Ile vitendo vizuri alivyofanya wakati alikuwa hai. So swali nyingine ni gani?
Ni hiyo.
Uliza yote, usiwe kuna moja unabakisha kando kando na tukiondoka ndio utasema Allah, mbona ile swali mimi sijaelewa na hawakunieleza. Swali lingine lete.
Hiyo ndio ilikuwa inanisumbua tu
hiyo ya kuzika. Na wewe ulikuwa unaenda kanisa gani?
ACK.
ACK. ACK African ama uijui kwa ACK inamaanisha nini?
Sijui.
Kumbe hata hujaiangalia
Anglican of Church of Kenya.
Anglican Church of Kenya. Asante sana. Anglican Church of Kenya ambayo kuna mambo mazito sana ndani yake. So katika Uislamu Waislamu wote ni ndugu. Sasa haijalishi tribe yako wala nini, ndio unaona Mtu asilimu awe Mkikuyu awe Mluya, hata huwezi wajua wakiwa katika msikiti, kwa sababu wote wanakuwa ni mandugu. Waislamu wote tumeambiwa ni ndugu. Alaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Tunaambiwa Waislamu wote ni ndugu, na Qur'ani ndio huda linas, ndio mwongozo kwa ajili ya watu wote. Na hii Qur'ani amepatiwa mtume wa mwisho ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sijui kama usai msikia Muhammad.
Nasikianga.
Ulisikia yeye ni kama nani?
Nasikianga tu jina tu hizo.
Hujui yeye ni nani?
Sijui.
Sasa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani inatueleza vizuri yeye kuwa ni nani. Manake wewe kwanza ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani wewe ni katika watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maanake huna mtume mwingine isipokuwa mtume wako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu angalia hapa. Nataka unisomee hapa 29 hapa, 29 hapa. Uone inasemaje. Inasemaje hapo 29? Hapa 29 inasemaje?
Muhammad ni mtu wa Mwenyezi Mungu.
Kiswahili naona inakupiga chenga sana. Wewe ni mtu wa Kizungu. Hebu angalia vizuri hizo herufu. Wewe ni mtu wa Kizungu, najua ni kutoka United Kisumu City. Hebu rudia. Fungua. Nataka uangalie vizuri. 49 29 inasemaje? Inasema Muhammad ni
Muhammad, sijui Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
wa So inatueleza Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. So huyu mtume ametumwa na Mwenyezi Mungu na ametumwa kwa ajili ya watu wote. Hajatumwa kwa ajili ya kabila fulani ama nini. Ametumwa kwa ajili ya watu wote. Yaani kama wewe ni binadamu, ujue mtume wako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye amekuja kuwaongoza watu na kuwaonyesha hii ndio njia ya haki. Angalia hapa. Angalia hapa, hii ni 58 inasema, sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenyu nyinyi nyote. Unaona amesema hakika, yani enyi watu, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote. Maana yake hana ubaguzi. Haangalii rangi, haangalii kama wewe ni mweusi ama mweupe, haangalii kabila yako wala nini. Mtume Muhammad ndio mtume wako saa hii, wewe Mjaluo na wewe Mkikuyu na wewe kila kabila ambayo iko katika Kenya. Yaani huo ndio mtume ametumwa kwa ajili ya walimwengu wote. Kuna aya hapa, kiangalia hapa. Aya 107 inasema, a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Unaona eh? Nasi hapa 107. Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehma kwa walimwengu wote. Unaona? Yani ametumwa kwa ajili ya walimwengu wote. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Lilalamin yani maanake walimwengu wote. Mtu yeyote yuko duniani, kuna ulimwengu na walimwengu katika lugha ya Kiswahili. Sasa yeye ametumwa kwa walimwengu wote. Unaona hii ni W. Walimwengu ni wale wanaoishi katika ulimwengu. Ukiangalia hapa fafanuzi yake inasema mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa taifa lake tu na kwa taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote. So huyu ndio mtume ametumwa kwa ajili ya watu wote, ambao amekuja na akatangazia watu Uislamu ambao ndio dini ilikuwa na Nabii Musa, Nabii Ibrahimu, manabii wote walikuwa katika dini ya Uislamu. So na Uislamu ndio njia peke yake ya kuingia paradise. You don't have any other way ya kuingia paradise. Hakuna isipokuwa Uislamu. Na kifunguo ni kalima ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Hiyo ndio kifunguo ya kuingia sasa, ya kufungua peponi. Kwa sababu hauwezi kusali kama wewe hujatamka shahada, hauwezi kufunga kama hujatamka shahada, hauwezi kuhiji kama hujatamka shahada. So shahada ndio nguzo ya kwanza katika Uislamu. Kuamini Mungu ni mmoja, hana mshirika yeyote. Hauwezi kuomba maombi yako yakipitia fulani ama fulani. Unaomba maombi yako direct kwa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye amekuumba na anakujua. Hakuna kupitishia kwa yeyote.
Mimi nasemanga ni kupitishia maombi kwa broker, mabroka, yani kwa sababu wewe unapitisha maombi yako kwa fulani ati ndio ifike kwa Mungu. Kwani wewe fulani yeye ni special namna gani kuliko wewe? Mungu nyote ni binadamu na Mungu amewaweka duniani. Muombe Mungu wako direct, Mungu atakusikia na atakujibu maombi yako. So katika Uislamu inakueleza hii ndiyo dini peke yake ambao Mwenyezi Mungu ameiridhia. Njia ni moja ya kuingia paradise, hiyo zingine unaenda motoni. Na sasa uchaguzi inakuwa ni yako, kwa sababu katika Uislamu hakuna kumlazimisha mtu kuwa Muislamu. Angalia hapa, nataka uone hii inaitwa, angalia 126 inasema, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Yaani Uislamu is the only way ya kwenda paradise ambayo iko straight, haina kona kona, no. Ukija hapa kwa msikiti kama namna umenini, akija MCA utampata anapanga safu kama wale wengine. Akija governor hivyo hivyo kama wale wengine. Akipata imejaa ataswali hapa nje. Si ati kwa sababu ni governor mtu atolewe huko mbele ndio yeye awekwe huko. Uislamu inaweka watu wote katika level, kwa sababu sote ni binadamu, sote tumezaliwa na sote tutakufa. So inaweka watu wote level moja. Akiwa huko kwa ofisi yake, yeye ndio kiongozi yako huko, utamheshimu huko. Akija kwa msikiti, kuna kiongozi anaitwa imamu, ndiye anaongoza sala, ndio yuko pale mbele. Akienda kwa kurukuu, watu wote wanaenda kwa kurukuu, lazima wamtii imamu kwa sababu ndio kiongozi. Haijalishi kama yeye ni rais ama nani. Uko nyuma ya imamu. Na labda imamu ndio hivyo hali yake, Mungu ndo anajua. Wewe unatembea na mabodyguard 20 lakini nyote mnawekwa hali moja. Because hii ni dini ambayo imeweka watu wote katika equal. Haijaweka uzito katika dini. Yani ndio dini Mungu ameweka wepesi kabisa. Lakini kuna maneno Mwenyezi Mungu anasema hapa katika Qur'ani 2 Suratu Bakara 2:156. Angalia hapa. Hapa hivi. Anasema hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini. Yaani hakuna kuforce anybody to become a Muslim. It's your choice. Yeah. Uongovu umekwisha pambanuka na upotovu. Basi anayemkataa shetani na akamwamini Mwenyezi Mungu, bila shaka yeye ameshika kishiko chema chenye nguvu kisichokuwa na kuvunjika, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kujua. So kazi yetu sisi tunaambiwa ni kufikisha. Tunakuambia hii ndio haki, uamuzi inatoka katika roho yako. Yaani sisi tunakuambia tu Mungu akupe hidaya uwe Muislamu, kwa sababu kuwa Muislamu nayo ni hidaya kutoka kwa Allah. Watu wengi wamepewa dunia lakini sio Waislamu. So kuwa Muislamu ni hidaya kutoka kwa Mungu. Yaani ni mwongozo unatoka kwa Mungu, anakuchagua among people, anakuchagua, anakupenda, anakuchagua unakuwa Muislamu. Unawacha kumshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote. Unaabudu Mungu mmoja ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa. He neither begot neither he was begotten. Huyo ndio Mungu mmoja peke yake ambaye hana mshirika, hana mtu wa kumsaidia. Unamjua Yesu?
Yeah.
Yesu ni nani? Nyinyi kama Wakristo mnafunzwa huyu Yesu haswa ni nani?
Yesu si ni Yesu ni
Yaani wewe umekuwa katika Ukristo na hujaijua Yesu haswa ni nani? Ndio wachungaji wanawakosea sana kwa sababu hawafunzi vitu vingine, wanaacha tu hivyo hivyo.
Yesu ni mtoto wa Mungu.
Oh, umefunzwa Yesu ni mtoto wa Mungu. Oh. Kati ya Mariamu na Mungu, nani alizaa Yesu haswa? Nani alienda kujifungua Yesu?
Yesu alizaliwa na nini? Maria ndio. Maria ama Yesu?
Mariamu ndiye alimzaa Yesu ambaye anaitwa Mary kwa kizungu. Sasa huyu Mary alikuwa Mungu?
Ah, hapana.
Sasa kama Mary sio Mungu, atazaaje mtoto wa Mungu wakati yeye sio Mungu? I need to understand on that article. How comes huyu sio Mungu na azae mtoto wa Mungu? How inakuwa related namna gani? Huyu ni binadamu. Mariamu si ni binadamu?
Eh, ni binadamu.
Asante. Tena mwanamke.
Eh.
Asante. Sasa huyu binadamu ambaye ni mwanamke inakuwaje related azae mtoto wa Mungu? How comes anazaaje mtoto wa Mungu wakati yeye ni binadamu?
Si tulijua hivyo tu.
Mliambiwa hivyo tu. So Qur'ani inatueleza kuhusiana na huyu Mariamu na namna alivyopata mtoto. Ningependa uangalie hapa kidogo tu.
Hii uone, alafu niambie kama hii habari ina make sense kwako kuliko ile uliambiwa, kwa sababu yenye uliambiwa kidogo haijakuja kabisa kwa makini. Angalia hapa hii ni Qur'ani Suratu Al-Imran inasema 45 ndio tutaanza. Bismillahir Rahmanir Rahim, yani kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Maryam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukuambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Maryam. Huyo mtoto utazaa ni Yesu mtoto wa Mariamu, Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake, na atakuwa katika atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utuzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa. Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali mtu yote hajaniguza? Akasema Mola wake, ndivyo vivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda. Anapohukumu jambo huliambia kuwa, basi likawa. Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu na kujua Taurati na Injili, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. So Mungu anatueleza katika Qur'ani, Yesu alizaliwa kwa njia ya miujiza. Hana baba lakini yuko na mama. So ndio Mariamu hapa katika 47, Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto hali mtu yote hajaniguza kwa njia hali mtu yote hajaniguza. Akasema Mola wake, ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyotaka. So ni Mungu alimuumba Yesu kwa tumbo ya mama yake. So anayepeana watoto ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu. So hata wewe ulipeanwa na Mungu, lakini wewe sio mtoto wa Mungu, wewe ni kiumbe cha Mungu, kwa sababu Mungu hazai, Mungu anaumba. So na Mariamu alipeanwa na Mungu ndiye alipatia Mariamu mtoto. Kwa sababu Mungu ndiye anapea kila mwanadamu mtoto, lakini hawa watoto hawakui watoto wa Mungu, wanakuwa ni viumbe wa Mungu. We are the creature of God, we are not the sons of God and daughters of God. We are the creature of God. Sisi ni viumbe wa Mungu aliyotuumba, lengo na maksudi ili tupate kumwabudu. Mungu hataki riziki kwetu wala nini. Ametuumba lengo na maksudi tupate kumwabudu. Mungu anatuambia katika 51 56, acha nikuonyeshe 51 56 Qur'an. 51 56 ndio hii. Mungu anatuambia sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu. So lengo la makusudio majini na insi waumbwe, lengo na makusudio ila liabudun, wapate kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu kingine. Sisi tumeumbwa, kazi yetu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Haujaumbwa ukuja hapa duniani uolewe, uzae, ufanye shughuli. Hiyo ni part ya life ambayo Mungu ameweka, lakini the most kitu ile Mungu alikuumba ni kumwabudu, na hauwezi kufanya ibada bila kupeleka paji ya uso yako chini. Hiyo ndio Mungu anakubali, lazima upeleke hii paji yako ya uso chini. Na pia Biblia inasemaje kuhusiana na Yesu? Hebu 6:3 Marko hapo, kama utajua kuifungua. 6:3 Marko. 6:3 Marko. Nimalizie ndio tueleze kama kuna swali lingine. Mathayo. Na kama uko tayari kuwa Muislamu ni free, hakuna membership card ya 500, hakuna. Najua kule kwingine unaambiwa lazima utoe membership card na uwe member wa hiyo kanisa. Sasa sisi hakuna member ya msikiti. Ukitoka hapo ukienda msikiti ya Kisumu unasali. Ukitoka uende hiyo ingine unasali. Yaani hakuna 6:3 Marko. Hebu nisomee 3. 6, hii ni 6 verse 3. Hebu nisomee. Hata kama Kiswahili na kupiga chenga kidogo.
Tatu. Wapi hiyo? Hapa ama
6 verse 3.
huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo
Allah, so hata Biblia inajua Yesu ni mwana wa Maria
na Yusuf.
na yule ndugu yake Yakobo na nini, lakini imesema huyu si yule seremala mwana wa Mariamu. So Biblia pia inakubali Yesu ni mwana wa Mariamu.
Amezaliwa kimiujiza. Mungu ameleta miujiza ikawa ndio amepatikana. Umenielewa mpaka hapo?
Eh.
Sasa swali lingine ambayo uko nayo?
Sina.
Una swali? Umeridhika kila kitu, labda kuna kitu ingine ilikuwa inakunini, ungependa kuwa Muislamu au bado unashikilia mpaka ufanye research mpaka uelewe vizuri ama namna gani? Sasa uamuzi inabaki kwako. The choice is yours. Sisi tunakuita katika paradise na kuonyesha hii ndio njia ya kuingia paradise. Sasa the choice is yours. Wewe utaamua kuingia ama utasema sitaki. Because mtu yote amefika 18 years ana choice ya kuchoose namna anavyotaka, kwa sababu wewe ni mtu mzima na ukichoose unajua nimechoose hii na kupenda kwa roho yangu, sijachoose hii kwa sababu ya fulani amekuwa Muislamu na mimi lazima niwe. No, wewe umechoose kwa sababu ya roho yako. Any obstacle ambayo itakuja you will fight with it, kwa sababu wewe imeingia kwa roho yako. Mimi unaona na kueleza haya maneno, mimi ni mtu wa kusilimu. Nilisilimu nikiwa mtu mzima, nimemaliza shule zangu, nafanya kibarua, lakini nilipo approach na nikaangalia na nikafanya research zangu na nikauliza maswali, nikaridhika kwa roho yangu na mimi nikawa Muislamu. Mimi nimezaliwa katika background ya Roman Catholic Church. Nimesomea katika missionary school. Nilikuwa nimetumika nikiwa altar boy from class 4 mpaka class 8 nimekuwa altar boy. So hiyo wakati yote mimi naenda pale mbele kwa father namsaidia hivi na hivi na hivi. Altar boy wanga tulikuwa tunafunzwa na watu wanaitwa brothers na watu wanaitwa masisters. Sisters ni wanawake ambao hawaolewi, ambao pia ni makosa. Brothers ni wanaume hawaoi, wako huko tu kwa kanisa. Wao wanasomea kozi yote wanataka, kama ni accountant nini, wanasimamiwa nini malipo na kanisa na nini. Na, lakini consequence yake pia ukimaliza ukipata mshahara yoyote uandikwe kokote, pesa yote inarudi kwa kanisa because you don't have anything in this world. Wewe umejisacrifice kwa kanisa, ambayo ni vitu Mungu hajaweka katika hizo. Mungu amemleta mwanadamu, unaoa na unaolewa, kama wewe ni mwanamke unaolewa, alafu mnaendelea kuzaa na mnamwabudu Mwenyezi Mungu. Ndio lengo na makusudio Mungu amewaumba wanadamu, lazima wamwabudu na haya mengine yafuatilie. So maybe ungekuwa na swali, ungekuwa kitu yoyote imebaki, ama ungependa kujiunga kuwa Muislamu, ni hapa hapa, hakuna mambo ya kupelekwa sehemu nyingine.
Hiyo nitafikiria.
Nataka nikusikie kama uko tayari. Sisi hatulazimishi mtu, ni saa kuonyesha katika Qur'an hakuna kulazimishwa kuwa Muislamu. The choice is yours. Ama unaogopa labda bwanako atakasirika na nini, lakini ujue one thing, hautakufa na bwanako wala hautakufa na nani. Siku ya kuondoka duniani unaondoka peke yako. Ule unayedhani anakupenda sana anaoa mwingine na wanaanza kuitana my baby, my love. Wewe uko kaburini. So you are fighting for your life. Wewe ukiona hapa kuna nini ya kuenda paradise, ni wewe uamue na roho yako, kwa sababu hata mama yako unampenda, na katika Uislamu kwanza umeambiwa baraka ya Mungu iko inaambatana na baraka ya mzazi. Mamako akikubariki, Mungu anakubariki. Mamako akikulaani, Mungu anakulaani. Lakini inapofika mambo ya dini, Mungu anasema mamako akikulazimisha uabudu masanamu, usimwabudu yeye, mwambie hapana hapa, because hata mamako akikupenda, hata yeye ukikufa hawezi sema ati weka hii shimo iwe kubwa na mimi tuzikwe na yeye. Hakuna mtu atakubali. Kila mtu atalia na ataondoka na ataenda na aendelee na maisha. So life ni yako, na wewe ndio uamuzi ni wako, na wewe ndio kila consequence wewe unajua ni wako, umechukua uamuzi kama wewe. Iwe bwanako anakupenda, mkikosana ama ipate nini, yeye ataenda na wewe na aendelee na maisha. So kwanza ni nini yako, na ukisilimu sio uende umwambie hapana, mimi nimesilimu sikutaki sasa, siwezi kaa na wewe kwa hii nyumba. Hapana, wewe unabadilisha tabia na unaanza kumfunza pia na yeye, na wewe unasoma kwanza dini, unajua Uislamu, alafu sasa unaanza kumueleza Uislamu inasema hivi na hivi, unaonaje hata wewe bwanangu uwe Muislamu hivyo. Pole pole unakuwa best. Ndio Uislamu inafunza hivyo. Wewe ukiwa Muislamu uende usome ujue Uislamu alafu umlinganie, kwa sababu huwezi kujua Mungu anaweza akamuongoza na yeye akawa Muislamu. So choice is you, ni yako sasa. Unasemaje, uko tayari au bado? Kama hauko tayari unasema siko tayari, basi tutakuja siku nyingine, na kama uko na swali ya ziada unaongeza. Kama kuna swali inakusumbua kwenda kwa choo na maji, tunakuonyesha. Mpaka Biblia inasema ukienda kwa choo utumie maji, kwa sababu maji ni usafi. It's the cleanness. Yaani maji ndio inaleta usafi. Na ukiangalia dadangu, Mtu ambaye anaenda kwa haja anatumia tishu na mtu anaenda kwa haja anatumia maji, ukiangalia ile vazi ya ndani, nguo ya ndani, wewe unayetumia karatasi kwenda kwa choo, lazima nguo ya ndani itakuwa na uchafu. Nguo ya ndani lazima itakuwa na uchafu, kwa sababu karatasi imalizi uchafu, lakini maji inamaliza uchafu. Unaona? So ndio unaona Mungu amerecommend ama ameambia watu watumie maji, kwa sababu maji ndio usafi. Kwa Qur'ani Mungu amesema ukienda kwa haja tumia maji, na kwa Biblia pia Mungu amesema ukienda haja utumie maji, kwa sababu maji ndio usafi. Ama hujui hivyo maji ndio usafi?
Najua.
Maji ndio usafi. So kama kuna ingine inakupa tatizo, na pia Biblia imesema utumie maji, zote zinasema utumie maji kwa sababu ndio usafi. Ukioga basi ndio hivyo. Sasa una ziada?
Hakuna.
Hakuna. So uko tayari kuwa Muislamu au bado unataka kwenda kufanya research? Choice is yours. Uamuzi ni wako. Ongea hapa nikusikie.
By kesho nitakuwa nimejua.
Oh, so by kesho utaenda wewe upige research zako uangalie vizuri, alafu by kesho utakuwa umejua, si ndio? Asante sana. So sisi hatulazimishi yeyote kuwa Muislamu kwa sababu Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, na dini ya Mungu hakuna kulazimishana, ni kukuelimisha na kukuonyesha hii ndio haki na hii ndio batil. So ni kazi yako wewe ufanye research yako. Kama kesho utakuwa uko tayari, sawa, inshallah utatupigia simu ama uje tu hapa kwa msikiti, na ndio hivyo unasilimu. Ila ningekuacha tu na aya mbili za Qur'ani, wewe utaenda utafakar kidogo na uangalie. Wewe ukiamua, umetoa uamuzi mzuri sana. Nataka nikupe hii Qur'ani 3:19 ambayo ni aya Mwenyezi Mungu anazungumzia kuhusiana na dini 3:19 Suratu Imran. Mwenyezi Mungu anatuzungumzia kuhusiana na Uislamu, anatuambia hivi, angalia hapa, onyesha hii moja, alafu ndio hii 3:19. Angalia vizuri sana na macho yako. Mungu anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni hii hapa, hii 19. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
Ni ya Mwenyezi Mungu.
ni Uislamu.
Islamu.
Ndio hivyo Mungu anatuambia bila shaka dini ya haki mbele yake ni Uislamu. So the choice is yours. Uchague uwe Muislamu na ujistiri. Yaani ukisema kujistiri ni kuvaa vizuri, unavaa kama namna dada Amina anavyovaa, kwa sababu mwanamke ni kama, yani hata ni zaidi ya dhahabu. Dhahabu, yani unajifunika vizuri. The more unajifunika vizuri na kitu vyenye kinawekwa vizuri kama dhahabu, ndio inakuwa gharama yake iko juu. Unaona eh? Lakini kitu na the way kinajianika, the way gharama yake inakuwa chini kwa sababu vumbi nini kila kitu. Unaona eh? So mwanamke ni kitu ambao Mungu amezungumzia kwa Qur'an na nini, unajistiri vizuri, unakuwa umevaa vizuri, na uchi ya mwanamke ni mwili yote. Unaona, isipokuwa zile vitu ambao vimeamuliwa kwa sheria kuonekana, vigaja vya mikono hii. Unaona eh? Hii kuanzia hapa, hizi vigaja ya mkono na uso hapa. Unaona eh? Na nyayo za miguu. Nyayo za miguu maana yake kule kwa kukanyagia, lakini huku kwingine unajifunika vizuri kama Amina namna alivyojifunika. Unaona eh? Na inakuwa pia na wewe unalinda heshima yako kwa watu. Watu hawatakuchokoza hivi hivi because the way umevaa, watu wanasemanga dressing code ya mtu itamdescribe ni mtu aina gani. Pata vizuri eh? Because huwezi ona watu wameenda pale afwan kidogo, kuna sehemu huko Nairobi unapata wale wanadada wanajiuza kimwili. Huwezi muona ameenda pale amevaa buibui kwa sababu anajua hatapata market, kwa sababu anajua lazima akae uchi ndio attract watu, kwa sababu ni kujiuza anajiuza. Lakini ukivaa buibui hata mtu akikuapproach ana heshima zake, anajua wewe ni mwanadada uliyejistiri, so unahitaji heshima zako. Are you getting the point? Na pia Biblia inasema mwanamke avae vizuri. Haya, 11:5 nikimalizia. 11:5 wa Korinto wa kwanza. Sikiza hii. Alafu Nimalizie moja tu. We nataka uende upige research zako, alafu wewe utatupa tu feedback, na kama utakuwa na maswali yoyote wewe utatuambia, sisi tuko available. Alhamdulillah, kama tutakuwa hai, maana hatujui kesho unaweza angalia hapa 11 hapo, shika vizuri hii 11:5, hii 5 verse 5. Unaona verse 5 inasema kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila nataka nisikie sauti yako. Unajua hii sauti yako bila kufunika nini?
Kichwa.
Yuaibisha kichwa chake.
Aibaisha kichwa chake.
Si unaona? So Biblia inakwambia kama wewe saa hii inafaa uwe umefunika nini?
Kichwa.
Na unaona hujafunika kichwa, maana yake wewe pia unaipinga Biblia. Hii Biblia ni ya kwako na wewe ni Mkristo. Nataka hapa tuelewane vizuri. Hii sio Qur'an, hii ni Biblia yako. Na Biblia yako inasema mwanamke asalipo au anapohutubu, maana yake kila wakati unapozungumza na watu unatembea na nini bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake. Unaona? So Biblia inakwambia ukienda uwe unafunika kichwa. Yaani unavaa vizuri. Ni Biblia yako hii. Na hapo mchungaji ni ngumu sana akusomee, kwa sababu yeye anakusomea sehemu ya kutoa, toa sadaka tu. Hapa anaogopa kukusomea. Unaona? Lakini the same Biblia yako inakwambia nini ufunike kichwa. Pili, Biblia inakwambia ukivaa uvae vizuri. Na angalia hapa ya stara. Unajua sasa hii mambo mingi hamfunzwi kule. Ndio unaona sasa tunakuwa na kazi ngumu ya kuwaeleza, kwa sababu wale nao viongozi wanaangalia kasadaka tu na waangalie mambo ingine. Angalia 8. Inasema basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, verse 8 kuanzia 8. Nataka wanaume wazalishe kila mahali. Weke hivi ndio nione kidogo tu hivi. Nataka wanaume wasalishe kila mahali huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa
Mavazi ya kujisitiri.
ya kujistiri. Naona? So Biblia pia inafundisha mwanamke avae mavazi ya kujistiri. Sio unaenda unaonyeshana mapaja yako, unaonyeshana miguu yako, hapana. Biblia ndio inasema mwanamke avae vizuri na ajistiri. Unaona? The same same Bible ambao wewe labda hujaipitia hizo aya. So inafaa ukienda upige research, upitie hizo aya, uangalie vizuri. Unanipata vizuri eh? So ni kazi ni yako sasa. Tumekupa homework, wewe enda ufanye, maana umesema mpaka ufikirie kwanza, na ndio hivyo. Sisi hatuwezi kukulazimisha, lakini tunakuonyesha haki mahali iko, na ndio hivyo. Dada yetu yeye alipiga research zake kitambo na yeye akaamua kushika shahada. Na Mungu kuna vitu anasema sasa kwa Qur'ani. Maana sitaki nikunini sana, nataka nikupe nafasi ndio uende ufikirie na unini. Angalia hapa Qur'ani. Hii ni 3:85 hii Qur'ani. Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitokubaliwa kwake. Unaona, Mungu anasema anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa. Yani whoever seek a religion other than Islam haiwezi kukubaliwa kwako. Mungu hatakubali kwa sababu Mungu ana njia moja ya kwenda kwake. Mungu hana njia mbili. Njia ya pili ni ya kwenda motoni. Njia zinakuwa mbili, moja ya kwenda paradise na moja ya kwenda motoni. Na Mungu anasema hatakubali njia ingine kwa sababu Mungu asasema katika Qur'ani, ukiwa Muislamu na ukafanya vitendo vizuri, Mungu amekuahidi. Yaani umekuwa na ahadi ambayo Mungu amekuahidi utaingia sehemu hii. Angalia, Mungu anasema afanyaye ubaya 40:40 Qur'ani, afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake. Yaani wewe kama ni Muislamu na unafanya maovu utalipwa na hiyo uovu wako, maana yake utaenda kuchomwa. Na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke, wale wanaofanya matendo mazuri, mwanaume au mwanamke, naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi. Peponi waruzukiwe humo bila hesabu. Peponi ndio inaitwa paradise, wazungu wanaita paradise. So Muislamu akifanya vitendo vizuri ako na garantii ya kuingia paradise. Lakini Mkristo akifanya vitendo vizuri au vibaya, sijui kama kuna mahali amepatiwa garantia ataenda in the whole Bible.
Hiyo huwa napenda kuwauliza wachungaji kwa sababu wewe nikikuuliza utachanganyikiwa kwa sababu haiko kwa Biblia. Yaani ukifanya matendo mazuri kama wewe ni Mkristo utaenda wapi? Haijaelezwa. Unaona? Lakini Muislamu anaambiwa ataingia paradise. Kuna hii aya, sijui kama unamjua Ibrahimu. Ibrahimu unamjua? Wakristo mnamjua Ibrahimu?
Eh.
Mnamuita baba wa imani eh? Ndio hiyo? Nabii Ibrahimu. Sikiza Ibrahimu aya moja hii. Mungu anazungumza katika Qur'ani kumuhusu Nabii Ibrahimu. Angalia hapa. Mungu anasema na ni nani hapa 31:30 eh? Hii ni Sura Bakara 2:130 Qur'an. Mungu anasema na ni nani atakayejitenga na mila ya Ibrahimu? Ibrahimu ndio hii. Akaichukia dini hii ya Kiislamu isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu. Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia, na kwa hakika yeye katika akhira atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa. So Mungu anauliza, nani atakayejitenga na mila ya Ibrahimu akaichukia dini hii ya Uislamu? Kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Sasa unaulizwa ni nani atakayejitenga na mila ya Uislamu? Na nani atakayejitenga na mila ya Nabii Ibrahimu? So sisi tunafuata mila ya Nabii Ibrahimu ambayo ilikuwa ni Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alikuja alielezwa na Mwenyezi Mungu afuate mila ya Nabii Ibrahimu, kwa sababu Nabii Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Manabii wote walikuwa na njia moja ya Uislamu, na Nabii Ibrahimu ndiye amenyanyua kuta za nyumba ya Al-Kaaba. Unaona eh? Na hawa wote wametajwa hapa chini, wote ni watoto wametokana na Ibrahimu. Unaona, kumbukeni habari hii, Mola wake alipomwambia nyenyekea, maana yake awe Muislamu, akanena nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote, maana yake nimejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu wa Mola wa walimwengu wote. Na Ibrahimu akahusia haya wanawe, na Yakobo pia akahusia, enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni. Angalia, yani hii Uislamu hatujachagulia. Angalia Ibrahimu anaambiaje watoto wake? Anaambia, na Ibrahimu akahusia haya wanawe na Yakobo, na Yakobo si mnamjua, naitwa Jacob. Akawahusia haya wanawe, enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii ya Uislamu. Yaani wamechaguliwa dini ya Uislamu, basi msife ila na nyinyi mmekuwa wanyenyekevu. Uislamu maana ni total submit to the will of your creator. So wanaambiwa wasikufe isipokuwa wamekuwa Waislamu. Kwa sababu Ibrahimu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu, Yesu alikuwa Muislamu, Mariamu alikuwa Muislamu. Ndio wewe usaiona wale ambao wanachora picha ya Mariamu, wasaiona wamechora Mariamu akiwa amevaa miniskirt. Unajua wewe unacheka lakini because wewe usaiona kama hata hizi sinema wana act, usaiona wame act Mariamu wakiwa amevaa miniskirt?
Hapana.
Anavaa kama Waislamu, si ndio hiyo? Yesu usaiona wameact akiwa amedunga suti?
Hapana.
Anavaanga kanzu.
Waislamu.
Ndio hiyo. Unaona? Kwa sababu wao wanajua uhaki kwamba Uislamu ndio dini ya haki. Lakini wanapumbaza watu wengine wasije wakaona ile haki ambayo manabii walikuja nayo. Lakini kwa sababu dini ni ya Mwenyezi Mungu na Mungu anailinda, ndio unaona watu wengi wanakuja wakiwa Waislamu, wanasilimu. Baada ya baadaye, mimi ni mtu wa kusilimu, Amina mtu wa kusilimu, na dada yetu Aisha amesilimu leo. Unaona? Na day by day watu wanasilimu. Why? Because hii ni kama tsunami, hauwezi zuia tsunami, ni kitu inakuja kabisa, kwa sababu ndio haki, ndio ukweli, na huwezi ficha ukweli. Ukweli lazima unatoboka, unaonekana na watu wote. Uislamu ndio haki. Don't mind about Muslim. Muislamu anaweza aenda akakunywa pombe, akazini, akafanya nini, huyo ni yeye as individual na ataenda kuulizwa na Mungu. Lakini angalia Uislamu unasemaje. Ndio unahusiwa ukiusilimu, soma Uislamu. Usije ukapatana na Muislamu ukapata ako na chupa moja ya chang'aa ama ya Pilsner na ukasema ala, kumbe Uislamu unaruhusu pombe. Hapana, soma Qur'an uone Mwenyezi Mungu anasemaje na ana direct watu wakae namna gani. Na nielewa eh? So sisi tutakupa muda namna ulivyosema, hatuna ya ziada isipokuwa hayo, sisi tumekufikishia. So wewe enda upige research zako, na kama utakuwa na swali utamueleza Amina Atatucontact na sisi tutakuja. Kama uko na swali yote utakuja kuuliza, ama jambo lolote ukitaka kusilimu, kama hatuko karibu unakuja tu hapa hii msikiti, unaambia uonyeshe tu Muislamu yote tu, ukimpata mwambie mimi nataka kusilimu, atakuleta hapa, utashika shahada. Shahada ni yao maneno machache umesikia dada yetu ameyatamka, ni kusema la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yani maana yake hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na sisi tunaamini manabii wote, hatubagui nabii yoyote wa Mwenyezi Mungu. Naamini Yesu kwa sababu ni ndugu yetu, Musa na manabii wote tunawaamini. Umenielewa eh?
Yeah.
Sasa wewe umesema mpaka kesho upige research zako eh?
Mm.
Inshallah. Sema inshallah.
Inshallah.
Yaani inshallah maana yake ni kusema Mungu akitaka, kwa sababu hatujui, sisi zote tunatarajia Mungu atufikishe tukiwa na afya zetu. So malizia nikisema hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.